Ya wamama Simanjiro tunalia. Wamama karibu 300 nao hawakupewa haki zao za kupiga kura, na hata wale ambao hawakujua kuandika wala kusoma tumewauliza tukawaambia, jamani, kwa wale ambao hawajui kusoma wala kuandika tunawafanyaje? Tuwaekea basi wakala, tunaamini meza, lakini baadaye wametukatalia. Wale wamama wanapewa karatasi sita, mama hajui kusoma wala kuandika, ataenda kuandika nini pale mbele?
Walioletwa ni watu ambao hatuwafahamu, ni watu ambao hatujui wametokea wapi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuuliza, jamani, mbona hao si watu wangu? Watu wangu ambao napiga nao kura mbona siwaoni? Nikaambiwa wewe kazi yako si kupiga kura, kama hutaki kupiga kura njia nyeupe. Kwa kweli hiyo kitu ilituumiza sana.
Jina ambaye nilikuja na wajumbe 73, lakini cha kushangaza nilipofika wilayani kwenye uchaguzi, wajumbe walioingia ni katibu na mwenyekiti tu ndio wamepewa waingie kwenye kata. Kwenye kamati ya utekelezaji waliingia kamati ya utekelezaji wote ndani, lakini kwenye matawi waliangalia katibu na mwenyekiti, wengine wakawekewa wengine feki.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Viongozi na wanachama wa CCM wilaya Simanjiro kwa baadhi ya maeneo wamelalamikia uongozi wa chama wilaya kwa kuwatuhumu kutotenda haki kwa uchaguzi wa viti maalum uliofanyika mapema mwezi huu tarehe 20. Wanachama na viongozi hao wameyasema hayo baada ya kufunga safari hadi ofisi za chama mkoa wa Manyara kupeleka malalamiko yao ya kudai kutotendewa haki kwa baadhi ya wajumbe. Wameendelea kudai wajumbe feki ambao si halali waliochaguliwa kwa uchaguzi wa chama 2022, huku mwenyekiti na katibu ngazi ya tawi ndio waliotambuliwa, huku wajumbe wengine halali wakinyimwa kupiga kura na kudai uongozi wa UWT wilaya kuwaingiza watu ambao sio waliochaguliwa 2022 kupiga kura. Miongoni mwa viongozi wa chama waliotajwa katika sakata hilo ni pamoja na katibu wa UWT wilaya Simanjiro pamoja na katibu wa CCM wilaya Simanjiro. Baada ya malalamiko hayo, tulimtafuta katibu wa UWT wilaya Simanjiro Bi Tichomo Shangija kutaka kufahamu undani wa taarifa na kudai kuwa hana taarifa ya watu kwenda ofisi za chama mkoa na kudai taarifa hizo si za kweli, za wajumbe feki. Hatukuishia hapo, tulimtafuta pia katibu wa CCM wilaya Simanjiro ndugu Amos Shimba ambaye ametuhumiwa na miongoni mwa wagombea wa nafasi hiyo kuwatishia kuwakata majina, ambapo alimtaka mwandishi kuleta uthibitisho wa taarifa hiyo, lakini baadaye amekiri kupokea taarifa hiyo kwa kusema kuwa kama kuna malalamiko yoyote basi chama kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo pia vikao ndizo ambazo zitatumika kuamua chochote. Baada ya malalamiko hayo, tulimtafuta katibu wa CCM mkoa wa Manyara kwa njia ya simu ndugu Shabani Ndula kutaka kujua uhakika wa viongozi na wanachama wa CCM kwa baadhi yao kutoka wilayani Simanjiro kufika katika ofisi za chama mkoa wa Manyara, lakini juhudi zetu hazikufanikiwa baada ya simu yake kuita kwa muda mrefu na kutopokelewa. Oldonyo Media inaahidi kufuatilia taarifa hii kwa ukaribu zaidi. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mimi kwa majina yangu naitwa Paulina Moson kutoka kijiji cha Emboret, kata ya Emboret, tarafa ya Emboret, wilaya ya Simanjiro. Mimi nilikuwa mgombea wa viti maalum, udiwani viti maalum tarafa ya Emboret. Ndio maanake nimekuja kudai haki yangu hapa baada ya kuonekana kwamba kura hakuenda salama. Mimi niliposimama hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu aliyoniweza kunisimamisha mpaka dakika hii sasa hivi nilipo hapa. Kwa kweli sisi tulikuja kulalamika, kuleta malalamiko yetu kuhusu uchaguzi uliofanyika kwenye wilaya yetu tarehe 20 mwezi wa 7 siku ya Jumapili. Hiyo uchaguzi ilifanyika ya chama chetu kwenye jumuiya. Amefanyika kabisa kuanzia saa 9. Tumeendeleza mpaka muda wa saa 12. Baada ya kufanya kikao hiyo, ikaja uchaguzi hiyo, ikaja ikaonekana kwamba jina ya mjumbe mmoja ambaye aliogombea nafasi jina lake haipo kwenye makaratasi. Ndio chanzo iliyoleta ili kwenye uchaguzi ya tarafa yetu ikafurugika. Baada ya kufurugika, tukaja tukapata taarifa kwamba kura inarudiwa. Muda wa saa 3 mpaka saa 4 ndio tulikuja kufanya uchaguzi. Kura iliyoanza kupigwa mchana, amepigwa kura 755.
Iliyokuja kurudiwa usiku ni kura 404. Baada ya hapo sisi tukaja kuona kwamba sisi hatuwezi kubaliana na uchaguzi huo kutokana watu wengi wameondoka. Kwa hiyo ikawa sisi hatujatendewa tarafa yetu haki kama matarafa ingine. Lakini baada ya hapo kwa kweli na mambo mengi iliyoonekana pale kwamba kuna mambo ambayo imefanyika vibaya sana. Mambo iliyofanyika ni ile kupiga kura. Watu ambao katibu wetu amesema kwamba mtu yeyote asiyejua kuandika na kusoma hamna sababu ya kupiga kura, wakati wanajua kwamba kuna wale makamati ya utekelezaji ya tawi na ni mama ya kawaida tu maarufu ambao wako kwenye vikao kwenye kata zao. Kwa hiyo ikawa haki yao ikawa imepotea. Lakini baada ya hapo ikawa wasai ambao wamekuja kurudia kura, watu wengi sana wameondoka, wengine wamefungiwa nje kwa kusukumwa, kwa kufanyaje. Kwa hiyo ikawa watu hawajafikia ile kura ambayo inaitakiwa. Lakini sisi tuliamua kuja baada ya kusema, maana katibu yetu ya wilaya amesema kwamba hata mtu akipata kura 1000, hata aliopata kura 2 tutaweza kwenda kutangaza kwenye machujo yetu ya kikao zetu. Tukaona kweli kabisa moyo yetu imevunjika, maana hata kama chama chetu kuna kitu ambacho anafanya, huwezi kuambia watu hivyo, utaenda tu kufanya chochote ambao unachotaka, sisi tusubiri maamuzi ya chama. Lakini baada ya hapo sisi tulikuja kuamua kuja mkoa wetu. Tunashukuru kabisa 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 kwa shukurani ya dhati ya mioyo yetu kwamba mwenyekiti tumemfuata katibu wetu wa chama, katibu wa chama jumuiya na wenyekiti wote. Kwa kweli ametusaidia, ametusikiliza kilio chetu tulileta hapa mkoani. Tumekuja kuambia kila kitu kwamba haki haijatendeka, na kweli ametupa ahadi kwamba tutaweza kuangalia hiki na tutarudishia nyie utaratibu wenu ambao lazima haki itendeke ndani yetu sisi. Na tunashukuru sana RPC yetu ya mkoa. Kweli kabisa tumepata vitisho kuanzia wilaya yetu mpaka tulipokuja hapa. Baada ya kufika sisi hapa, tumekuja tumefuatwafuatwa. Tulipotoka baada ya ofisi ya chama, tukaja tukapelekwa kuhojiwa, lakini tulihojiwa kabisa. Mapolisi yetu ametupa ushirikiano mzuri sana kwa kusikiliza shida zetu na kilio chetu. Baada ya kuona kwamba haki yetu ndio tunadai, kwa kweli ametubariki na amesema hamna shida, lazima tunajua wamama wa kifugaji au wamama wote mnadai haki yenu, mpaka sasa hivi ndio umefika hapa. Kwa hiyo kuweni uhuru, mko nchi yetu ya amani, mko kwa kufanya kwa kudai chochote ambacho mnachotaka kufanya. Kwa hiyo yani shukurani zetu iendee ofisi yetu ya chama kuanzia UWT katibu na mwenyekiti wake pamoja na mwenyekiti wetu wa chama aliotupa ushirikiano pamoja na katibu wake wa chama na mwenezi wa chama mkoa. Ametufanyia mambo mazuri, mioyo yetu naye imekaa salama kwa kujua kwamba chama chetu anaweza kuona kwamba unyanyasaji yetu itapungua kwa asilimia kubwa sana. Tumeshukuru sana sana sana. Yaani tumeshukuru na Mungu hawabariki sana kwa kukaa kwa kusubiri kwamba haki yetu tutaipata kwa amani bila kubabuliwa mtu yoyote.
Kwa majina yangu naitwa Nenglangeti Moringe, katibu wa UWT Loiborsiret. Mimi nimesimama hapa kwa malalamiko ya wajumbe wangu waliokatwa na wajumbe wangu wa kata waliokatwa majina, ambaye nilikuja na wajumbe 73, lakini cha kushangaza nilipofika wilayani kwenye uchaguzi, wajumbe walioingia ni katibu na mwenyekiti tu ndio wamepewa waingie kwenye kata. Kwenye kamati ya utekelezaji, waliingia kamati ya utekelezaji wote ndani, lakini kwenye matawi waliangalia katibu na mwenyekiti, wengine wakawekewa wengine feki. Na hii ilitokea baada ya mimi, kwanza ilitokea kabla ya uchaguzi. Mimi kabla hatujaanza uchaguzi nilimpigia katibu wangu wa UWT wa wilaya, nikampigia simu nikamwambia, katibu, kwenye kata yangu kuna 1 2 3, kuna majina yanabadilishwa. Baada ya hapo nikampigia katibu, katibu mwenyewe akaniambia wale wajumbe wako halali waje nayo kwa sababu hao ndo halali. Baada ya hapo tulipofika huko nikatajwa katibu wa UWT Loiborsiret. Nimesimama hapo, cha kushangaza nimesimama, lakini nimesimama kama picha, sio kama kiongozi, kwa sababu nimefika pale nikatajua wajumbe walioingia ndani sio sahihi. Baada ya kulalamikia kile kusema kuambia viongozi wangu wa chama, nikawaambia hao majina ambayo nimewataja sio sahihi. Mimi kama mimi nikakamatwa nikaingizwa ndani kwa muda wa masaa 3.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Moringe Jumbe.
Katibu wa UWT kata ya Naberera. Mimi nimekuja kwa sababu ya malalamiko haya. Mimi ni katibu wa UWT kata ya Naberera. Nimeleta malalamiko yangu ya uchaguzi uliofanyika tarehe 20 siku ya Jumapili. Nimefika pale kwenye ukumbi wa uchaguzi, tukaitwa makatibu kata, tukafika, tukaambiwa tuorodheshe watu waliofika kila kata. Nikaorodhesha majina ya wajumbe wangu, nikapeleka orodha. Cha kushangaza nikaitwa kama katibu kata, nikaambiwa simama hapa mlangoni uangalie wajumbe wako wanaoingia kama si ni halali. Nilivyosimama, kamati yangu ya utekelezaji ya kata wameingia wote. Lakini cha kunishangaza na kunihudhunisha, makatibu tawi wangu ambaye na kata sita. Lakini katika kata sita nina wajumbe wapiga kura halali 73. Lakini wajumbe wangu walioingia ni wajumbe 19. Maana wameingia wajumbe 42, lakini wajumbe halali ni 19. Wajumbe 23 si halali. Tukawa tunaulizana na msimamizi. Akamuingiza mjumbe mmoja wa kamati ya utekelezaji ya tawi ambaye sio mjumbe. Nikamwambia huyu sio mjumbe. Lakini yule msimamizi anayesoma majina akanivuta akaniambia wewe ingia ndani maana unavuruga. Nikamwambia siwezi kuingia ndani kwa sababu lazima nitetee haki ya wananchi na wajumbe wangu niliowaleta tumegharamikia wanakuja kupiga kura. Nikajibiwa hawa wajumbe uliowaleta wewe sio, hawa sio ndio ulioleta ndio wajumbe. Ikanisikitisha sana kama katibu kata, kwa sababu wajumbe ambao mimi ninao na matawi wanao yako sahihi yanaambatana. Na mimi mwenyewe kama katibu UWT kata ya Naberera nilipeleka majina yangu kwa katibu wa UWT wa wilaya nikamfikishia. Nilisikitika sana nilivyosimama pale kwenye ukumbi nikaletewa majina ambayo sijui yalichaguliwa lini. Ndio tukaja tukaletewa sema katibu kata. Mimi kata yangu nzima kabisa kwa ujumla ya Naberera ilikuwa ina wajumbe 72 na hawajapiga kura. Tukasema twende tukatafute msaada. Kweli tumefika ofisi ya mkoa, ofisi ya chama, katibu wa mkoa ametupokea, mwenyekiti wa mkoa ametupokea, na hata katibu wetu wa UWT ametupokea vizuri sana. Na tunapenda sana kusema hivi, tumesaidiwa. Lakini ombi letu sisi kwa chama chetu cha Mapinduzi, sisi ni wakereketo wa Chama cha Mapinduzi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo uchaguzi unapofanyika tunaelewa mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo haya majina yaliyohusika kufika wilaya yetu ya Simanjiro ambayo sio, tunaomba mtutatulie sana kama mlivyotupokea. Isiwe jamani malalamiko yetu waona Simanjiro au kata yangu ya Naberera nimekuja kulalamika bure kwa sababu hawa wajumbe si halali, na ikiendelea kuwa endelevu uchaguzi wa Mheshimiwa Samia wetu Suluhu Hassan na wabunge wetu itakuwa uchaguzi wa vurugu kama wale wajumbe wataingia, maana hamna mwanaume atakayekubali yoyote kuingia ndani au mtu mwingine kama ataambiwa wewe sio mjumbe wakati yeye ni mjumbe halali. Kwa hiyo tunashukuru kabisa ofisi yetu ya mkoa wa wilaya kwa sababu tunaamini kwamba watatusaidia. Salamu zangu zifikie mwenyekiti wa mkoa wa wilaya na katibu wake na mwenezi wa mkoa na katibu wake na mwenezi wake. Kwa hiyo ninaomba salamu zangu ziwafikie na mtusaidie jamani ili jambo liweze kutatulika. Asante.
Kwa majina naitwa Grace Isaya Walenangida. Mimi ni mgombea wa tarafa wa Naberera, kata wa Langai. Malalamiko yangu nalalamikia upigaji wa kura siku ile kwa sababu kura hazijapigwa halali. Sasa naomba chama chetu cha Mapinduzi ituangalie, iturudishie kura zetu, turudie, tupige kwa imani. Kwa sababu kura hatujaridhika, kura hazijaenda siku ile vizuri. Lakini tunashukuru kwa sababu chama chetu imetupokea. Tumeweka malalamiko ofisi ya wilaya, tumekuja mkoani hapa, tumepokelewa vizuri na katibu wetu wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa na katibu wetu wa UWT. Tumepokelewa vizuri, tumepokelewa, tunashukuru. Tunaomba tu chama chetu tutendee haki, tupate haki yetu. Malalamiko yangu, kura zile sio halali kwa sababu uingiaji wa ndani sio, wasimamizi wa kura hatuna wakala. Kura inapigwa kama vile vita pale ndani, wanalazimishwa makatibu kata na wenyekiti wao waongoze wajumbe wasio halali, wanaongozwa na mwenyekiti ya kata, katibu nyuma, ili wawakilishi hawa wajumbe ambayo sio halali waliopigwa kura huko siku hiyo tarehe 20. Tunaomba jamani ipigwe kura mara ya pili kwa sababu ile kura sio halali. Wasimamizi wa kura kule sio halali, wale wakala. Lakini mimi nawashukuru chama changu, nashukuru kabisa kwa sababu wanatutendea, wametupokea maofisi salama. Lakini katibu wetu kule anatufokea kabisa. Katibu wa Oleshimba sio mzuri, ataipoteza Chama cha Mapinduzi ya CCM Simanjiro.
Mimi naitwa Namnyaki Edward, ni diwani aliyomaliza muda wake tarafa ya Emboreet, wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Mnamo tarehe 19 tuliitwa ofisi ya CCM kuhojiwa, mimi na mwenzangu Bahati. Lakini nilipofika mahali Bahati alipofika mahali pale, mimi sikuweza kufika kwa sababu nilikuwa na yani umbali ya kutoka nyumbani mpaka mahali ofisi mahali ilipo ilikuwa ni umbali wa kilomita 150. Tunaomba watusikilize wamama Simanjiro, tunalia. Wamama karibu 300 nao hawakupewa haki zao za kupiga kura. Na hata wale ambao hawakujua kuandika wala kusoma tumewauliza tukawaambia, jamani, kwa wale ambao hawajui kusoma wala kuandika tunawafanyaje? Tuwaekea basi wakala, tunaamini meza. Lakini baadaye wametukatalia. Wale wamama wanapewa karatasi 6. Mama hajui kusoma wala kuandika, ataenda kuandika nini pale mbele? Kwa kweli tunaomba chama jamani, tutendee haki. Sisi wana Simanjiro tunalia, sio mimi tu, na wengine ambao hawakuwepo hawakuweza kufika hapa, tunalia kwa kitu ambacho wametufanyia uongozi wetu wa wilaya, katibu wa wilaya pamoja na katibu wa wilaya CCM. Kwanza mimi aliniambia kabla kuchukua fomu, nitahakikisha jina lako nitalikata, nitahakikisha hautateuliwa. Na kweli nimeona kwamba yote ambayo alikuwa anayasema ni kweli, amethibitisha mwenyewe kwa kweli. Na hata mimi nilivyokuwa nasimama kuomba kura, alikuwa na kinga karatasi yangu sionekane. Nikawa namwambia katibu, mbona mimi unanikinga lakini watu wengine unawaacha pale? Katibu mimi wa wilaya mimi amenifanyia vitu ambavyo, pamoja na katibu wa UWT wamenifanyia vitu ambavyo kwa kweli hata wale wajumbe waliokuwa pale watu walikuwa wanaona. Kwa hiyo mimi rai yangu, ninaomba watutendee haki. Ninaomba chama changu watendee wanawake wa Simanjiro haki, maana hawakupewa haki zao kwa kunyima wengine kupiga kura.
Majina naitwa Juliana Loseriani, ni katibu wa UWT tawi la Landanai kata ya Naberera. Mimi ni miongoni pia ya walalamikaji ambao tumeweza pia kufika hapa kuja kulalamika, lakini tumeenda ngazi mbalimbali. Lakini pia ninashukuru kwa sababu hayo maeneo ambayo tumeenda, kwa kweli tunaona matumaini. Mimi kama katibu niko hapa kwa ajili ya kilio cha watu wangu ambao wamekatwa. Mimi kama katibu wa kata wa tawi la Landanai nimefika hapa kuwakilisha wenzangu ambao hawakupiga kura. Kwa kweli tumekuja, tulikuwa kila tawi wanatoka watu 11. Lakini tulivyopiga, mimi watu wangu waliopiga kura ni watu wawili, mimi tu na mwenyekiti. Watu 9 hawakupiga kura. Walioletwa ni watu ambao hatuwafahamu, ni watu ambao hatujui wametokea wapi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuuliza, jamani, mbona hao si watu wangu? Watu wangu ambao napiga nao kura mbona siwaoni? Nikaambiwa wewe kazi yako si kupiga kura, kama hutaki kupiga kura njia nyeupe. Kwa kweli hiyo kitu ilituumiza sana. Lakini pia pamoja na hayo tumejaribu kwenda hivyo, lakini tukasema hatuwezi kunyamaza kwa sababu hili ni swala ambalo haliwezi kunyamazika. Kwa sababu watu ambao tumewaleta kwa gharama, alafu wanafika wameacha mambo yao kufanya kazi zao nyumbani, wamefika pale sio kupiga kura wala sio hawana chochote walichokifanya. Wakawa wanalazimika sasa kwamba katibu, vipi, mbona umetuleta lakini hatupigi kura? Na mimi ikawa ni maswali ambayo yako juu ya uwezo wangu. Nikamwambia nyamazeni, tutaenda kwa katibu kata, maana majina yangu haya hapa na nimepeleka kwa majina yangu kwa katibu wangu wa kata wa UWT Naberera, nimepeleka majina yangu na ya kwake yanafanana, lakini cha kushangaza yale majina yaliyotoka mkoani ni tofauti na yale ambayo mimi ninayo na katibu wangu anayo. Ninachoomba jamani, tunaomba Chama cha Mapinduzi kiweze kututendea haki kwa sababu sisi ni wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Mimi sifahamu kwamba kuna watu walienda, ndo naisikia taarifa kwako.
Sawa.
Kwa sababu sijapata taarifa hiyo.
Na hiyo taarifa ya kwamba wajumbe feki waliingizwa kwenye ule mkutano kupiga kura?
Ni wajumbe wote walioingia kwenye mkutano ni halali au feki, sasa sifahamu.
Na kura inasemekana kwamba ilirudiwa mara mbili. Mara ya kwanza ilipigwa kura karibia 700, mlivyorudia wajumbe walikuwa 400. Wale ambao walikuwa wagombea mmewatendea haki baada ya wajumbe kuondoka?
Hiyo kura ya mara ya pili kupigwa ni baada ya mgombea mwenyewe kuomba kura irudiwe. Lakini tunavyofahamu wajumbe waliokuwa ukumbini ni 765. Baada ya kurudiwa kura walipiga wajumbe 400, na kwa hiyo bado tulikuwa ndani ya kiti. Sasa mimi sijui kama kuna feki, feki anawajua yeye. Mimi wajumbe walioingia ukumbini walikuwa halali.
Kuna kauli nyingine kwamba umekuwa ukiwatishia sana watu, na katibu tawi mmojawapo kutoka wilaya Simanjiro amesema kwamba alisimama mlangoni akakutajia wajumbe wake, lakini mkamweka ndani masaa 3. Hili linakaje? Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wake huko hivyo?
Kumbuka, wakati wa kila mtu anapotafuta nafasi lazima awe na mawazo chanya. Kwa hiyo hizo kauli anazosema yeye mimi sikuzisikia, labda ni mawazo yake kwa kuwa ni mgombea.
Hao wajumbe feki wewe unawajua?
Ndio maana nimekupigia katibu.
Sasa ukishasema tu wajumbe feki maana yake wewe unahalalisha.
Kwa mujibu wa maongezi ya wanaolalamika.
Ndio ninachosema mwandishi, twende taratibu. Ukishasema wajumbe feki na sio. Chama hiki kina utaratibu. Tulifanya uchaguzi 2022. Majina ya wajumbe yametoka mkoani yakaja hapa. Yanakuwaje feki?
Kwa mujibu wa wale ambao wanalalamika, kwa sababu wamesema kwamba wao walikuja na wajumbe waliochaguliwa 2022 ambao ndio ambao wanapiga nao kura.
Mlalamikaji anapolalamika sana anavutia upande wake. Sasa unatoa hukumu kwa upande mmoja.
Sijatoa hukumu, ndio maana nimekupigia katibu ili kutaka kujua.
Malalamiko yatasikilizwa.
Sawa.
Na walalamikaji wataitwa.
Sawa.
Kutetea ushahidi wao. Chama si ni vikao au sio? Sasa unasemaje majina feki? Maana yake wewe unataka kuhalalisha jibu hapana.
Sihalalishi katibu, ndio maana nimekupigia kutaka kujua kwamba walikuwa feki ama walikuwa halali.
Ni haki yake anavyoona. Ni haki yake kusema anavyoona, lakini maelezo ya upande mmoja wewe unachukuliaje kama ni sahihi?
Sijachukulia upande mmoja, ndio maana nikakupigia katibu wa chama wilaya Simanjiro. Jambo jingine ni kwamba umekuwa ukiwatushia baadhi ya wajumbe, baadhi ya wagombea wanasema kwamba kabla wakati walikuwa wanachukua fomu kuna mmoja ulimwambia kwamba wewe hutafika mahali, na kwenye uchaguzi amesema kwamba ulikuwa unamziba.
Una ushahidi?
Nimesema nikupigie kutaka kujua katibu wangu.
Twende taratibu. Una ushahidi?
Alisema
uchaguzi wa UWT unasimamiwa na jumuiya ya UWT.
Sawa.
Mimi nahusikaje?
Mjumbe wa mkutano huo.
Jumuiya inajitegemea.
Wewe ni mjumbe kwenye mkutano huo.
Sasa hivi mjumbe nazuiaje mimi? Mimi mjumbe si kama wajumbe wengine.
Ndio maana nikataka kujua katibu ukweli kutoka kwako.
Sasa hapo maswali unyooshe kwamba ilikuwaje ningekusaidia.
Sawa. Twende.
Au sio?
Sawa katibu.
Haya, twende jingine.
Hilo lakini hujalijibu katibu.
Lipi?
Hilo kwamba umekuwa ukiwatishia, wamesema kwamba umekuwa ukiwatishia wao.
Jumuiya ilileta wasimamizi kutoka ngazi ya mkoa na wilaya. Mimi nawazuia kama nani?
Sawa. Sawa, labda tumalize na hili katibu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na baadhi ya maeneo kuna watu wanalalamika kuhusiana na uchaguzi ambao ulifanyika juzi. Wilaya ya Simanjiro, labda tutegemee nini kwa malalamiko hayo kwamba wajumbe walibadilishwa, wa 22 wameletwa ambao si halali?
Nachokueleza mwandishi, wewe mwandishi usipotoshe, twende ukatende haki, toa taarifa iliyo sahihi. Uchaguzi wa chama ulifanyika 2022. Leo mtu akiwa na majina ya 2025 kunahitaji digrii hapo?
Kwa mujibu Mujibu ya maongezi yao.
Ulikuwepo wewe? Sasa ndio maana nakwambia maelezo ya upande mmoja usihukumu.
Sawa.
Au sio?
Tumalizaje hili katibu?
Ndio ninachokwambia, uchaguzi wa UWT ulikuwa huru na haki.
Na hayo malalamiko yaliyoenda mkoani?
Malalamiko, kwani wakati wa malalamiko ni jambo la ajabu?
Sawa.
Malalamiko yatapokelewa na mtu atasikilizwa.
Sawa katibu.
Au sio?
Sawa.
Chama ni vikao, mimi siwezi kuamua peke yangu. Au?
Sawa.
Asante sana.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.